Johari, wewe ni mwanamke mzuri sana, nakupenda, nahitaji nikuoe.
Ah, Belinda.
Niambie Shemlaki.
Ah, hello. Hey, siku mbili tu sijakuona. Umeshanoga mtoto wa watu mwenyewe.
Ah, kama kawaida yangu, kama unavyonijua.
Sasa ni wiki mbili sasa sijamuona Johari. Sijui utakuwa na taarifa naye.
Kwanza nicheke kwa kitu. Wewe unamuulizia Johari? Ina maana wewe taarifa zilizokuwa zinasambaa kijiji kizima wewe hujui? Makubwa haya. Sasa ngoja tu nikupashe. Johari kawekwa ndani na mwalimu. Yaani sasa yupo kula mishahara. Sasa wewe yani utoke hapo, uende ukae kwenye mihangaiko yako, mivumbi ikujae, uje kutwa nzima ukae na mrembo kama yule. Wewe unaona ule azi yako wewe?
Mshahara wa mwalimu?
Mara mbili unauliza. Alafu kwa jinsi ulivyo, ucheze na tope, ucheze na hizo tofali, upate 200 300 hizo. Tena iwezekana unaweza hata saidia fundi. Kwa uwezo wako unaona unaweza kumhudumia Johari. Johari ni mwanamke mzuri, Johari ni mwanamke mrembo. Ameshapata mwanaume, yaani mwanaume kuweza kumridhisha, si unaelewa? Makubwa. Anaondoka. Kwani wewe hichi kijiji kizima chote mwanamke uliyemwona ni Johari tu, mimi hujaniona? Ina maana mimi siwezi nikatongozwa? Wewe huwezi ukanitongoza mimi? Sasa na mwaka huu msiponitongoza nitaongea habari zenu zote zinazowaumiza tena na kuwauma moyoni.
Johari, wewe ni mwanamke mzuri sana, nakupenda, nahitaji nikuoe. Johari, wewe ni mwanamke mzuri sana, nakupenda, nahitaji nikuoe. Sawa. Johari, wewe ni mwanamke mrembo sana, nakupenda, nahitaji nikuoe. Kati ya mrembo na mzuri niweke ipi hapa? Ngoja, mzuri nafaa, atafurahi kabisa. Johari, wewe ni mwanamke mzuri sana, nakupenda, nahitaji nikuoe. Hapo nimeweza kabisa. Hivi nilishindwaje siku ile? Jamani, ngoja nijaribu la mwisho. Johari, wewe ni mwanamke mzuri sana, nakupenda, nahitaji nikuoe. Johari, wewe ni mwanamke mzuri sana, nakupenda, nahitaji nikuoe. Johari, wewe ni mwanamke mzuri sana, nakupenda, nahitaji nikuoe. Sawa. Johari, ni mara nyingi nimekufuatilia, nimeshindwa kukuambia ukweli, ila leo kwa mazoezi haya hakika naweza. Lazima nikuambie ukweli, lazima nikuambie ukweli Johari. Sishindwi mimi leo, lazima nikuambie ukweli.
Johari, unajua mpaka sasa mapenzi yetu yamefika mbali sana. Mimi nahisi kabisa ndio muda ambao umefika wewe kuwa mke wangu, na ndio maana hata Mungu anapoumba watu wawili wawili hakukosea. Zile za kusema ujage mpenzi wangu unarudi kwenu, unarudi tena, inakuwa sio vizuri. Mimi nataka nikuoe.
Uwe mke wangu, uwe mama wa nyumba. Nikitoka kazini na kukuta hapa. Nitafurahi sana endapo ukinikubalia ombi langu la kuwa mke wangu wa halali.
Sawa mpenzi, nimekuelewa, lakini babe, unajua ile hela ya mwisho wa mwezi uliopita ilikuwa ni kidogo, nilishindwa kufanya mambo yangu vizuri. Ukiangalia hata mavazi yenyewe sikununua, nguo ni zile zile sasa hivi zishapauka. Nilikuwa naomba mwezi huu basi uniongezee hela kidogo.
Baby, kuhusu hilo hata usijali. Mimi nikienda tu kuchukua mshahara, hela zote nitakuletea wewe. Jinsi ninavyokupenda.
Utanipa mshahara wote?
Nitakupa wote. Wangu mimi naona unapendeza.
Asante mpenzi.
Sawa, tusijali.
Nakupenda.
Asante.
Wanasema mi mdogo amenizidi kimo, nimempenda kwanza na ngongingo, hajui kununa ugomvi kwake mwiko, na wake utamu na ulamba kwa mwiko, hata akichelewa kurudi nyumbani, kumgombesha katusitamani, michezo anayonipa jamani sautani.
Sawa mpenzi.
Wambea bwana cheni purukushani, wakwako mpige ngumi, wakwangu mpiga busu, na ukileta ubea ni maabusu, wakwangu taanuni, wakwako jinunisha, michezo
Wewe mwanaalamu umepajuaje hapa?
Nimezaliwa na nimesoma la saba, nimefeli mara hizi mara nne katika hiki kijiji na bado nipo. Unadhani mimi hapa nashindwa kupajua?
Aya, niambie.
Huyo mpenzi wako wa zamani ananisumbua sana.
Nani?
JINGU.
Huyo maskini wa mapenzi anatafuta nini?
Ndio itabidi umsikilize kwa maana anakutaka sana. Kutwa nzima ananisumbua mimi.
Kamwambie simuhitaji na simtaki. Abeba kutoka bwana wewe.
Sawa, naondoka, lakini kwa siku nyingine nikiwa naombea shoga yangu nitarejea tu.
Nenda bwana.
Wambea bwana cheni purukushani, wakwako pige ngumi, wakwangu mpiga busu, na ukileta ubea ni maabusu, wakwangu taanuni, wakwako jinunisha, michezo batapotea ni maabusu, aona toa onyo onyo.
Leo nirudi mikono mitupu, hata kazi yenyewe nimeikosa. Hebu tazama siku ilivyokuwa mbaya kwangu. Hili halijaisha, nakutana na mkasa wa Johari. Kwa hiyo mimi ni maskini wa pesa na mapenzi pia.
Wewe Aisha, njoo.
Nililazimisha mapenzi nawe, mwisho nakonda tu. Nili fall in love, fall in love, fall in love. Na kama visa navionaga, unakokwenda sio. Tuliza, tulizaga. Mapenzi siri ya wawili. Sio kesho maumivu niugulie. Oh. Weka neno ndio, mapenzi ni kipimo, wenda kono sio, huku kwetu sio. Ah, ah, eh, eh, e, e, oh, oh.
Aisha, nimekuona ulikuwa unanichungulia pale. Vipi, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi? Hapana, nilikuwa natembea tu.
Unatembea pale? Pale ndo unatembea?
Napita tu.
Sasa kupita ndo uchungulie? Sawa.
Vipi kaka JINGU, unaonekana na mawazo?
Hamna Hapana, sina mawazo. Nipo sawa kabisa. Yaani nipo vizuri. Ila leo nimeona bora nije nikae hapa. Nipunge ka upepo, si unajua tena kajua. Mimi sina mawazo, niko sawa tu.
Unanidanganya. Uso wako fika unaonyesha kabisa una mawazo.
Hapana. Mimi niko sawa, ila leo nimeona bora nije nitulie hapa. Punge punge ka upepo, si unajua.
Yaani kaka Jingu, mimi nakufahamu. Inaonekana kabisa una mawazo. Au mahusiano yako yanakusumbua. Unaweza ukaniambia nikakushauri.
Hapana Aisha, mimi nipo sawa. Na sina shida yoyote ile. Kama nilivyokuambia hapo awali, nimekuja ili mradi nipunge upepo. Kamda kakisogea narudi nyumbani.
Basi mimi naenda.
Okay, sawa, haina shida.
Mimi naenda.
Sawa.
Nililazimisha mapenzi nawe,
Ah, sawa basi mimi naenda.
Okay, bye.
mwisho nakonda tu. Nili fall in love, fall in love, fall in love. Na kama visa navionaga unakokwenda sio, tuliza, tulizaga mapenzi sili ya wawili. Sio kesho maumivu niugulie. Oh. Weka neno ndio, mapenzi ni kipimo, wenda kono sio, huku kwetu sio. Ah, ah, eh, eh, E, E, O, O, Ah, ah, eh, eh, E, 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 O. Ah, nako kwenda sio, ulichofanya sio.
Katika siku ambazo leo siwezi nikakuonea huruma ni nakubonda nakubamiza kwa mwisho itaonekana tu
mpaka useme.
Sisi tunaangalia nani kamanda leo hapa.
Tulia wewe.
Unaona huyo pelekea jamani.
Niguse
Saidi
Salama mkwenu wataalamu.
Kama kawaida.
Shwari.
Sana sana.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Hatimaye nimemkuta Jingu.
Tuache wewe. Kalulu.
Ndio.
Hatimaye umekuja kwenye makazi yako asili ndugu yangu.
Mimi hapa nyumbani bwana.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Naona mchezo unaendelea.
Ndo kama hivi unavyoona. Mimi nipo kumpelekea moto huyu jamaa.
Nani anaongoza hapa? Mpaka akukome.
Kanifunga goli moja naanza kujisifu. Kuna mtu anaweza kanipiga mimi hapa? Umeiona hii kete uliyobeba? Yaani hapa ndo umeshapo. Sasa sikia, nataka nikuonyeshe.
Sasa umecheza kete mbaya.
Jamani, nauza mishikaki shamba la nyama, mishikaki mizuri kabisa milaini kwa afya yenu, yani kwa afya yenu.
Tunashukuru boss.
Niungisheni mishikaki mizuri sana, nimeweka viungo kila kitu.
Tunashukuru.
Ndio.
Usijali bwana Lusekelo. Naomba uwapitishie mmoja mmoja.
Tunashukuru boss.
Haina shida.
Nafanya kama watu kama hawa.
Watu wanaotakiwa
Twende
Umekuja umenyesha sana jamaa.
Hello.
Wala msijali.
Sawa.
Nyinyi pateni vitu.
Hapa ameacha hapa.
Hello.
Nyama hizo.
Asante bwana.
Nyama hizo.
Tunashukuru bwana.
Nisije nikawa mwisho, nisije nikawa mwisho. Aisee, kwa hiyo nani anaongoza? Hem, nipatie na mimi.
Goli moja. Mimi nimewabonda. Nimewabonda sana. Hapa bwana.
Mbona wewe umekubali akubonde bwana?
Anachelewa.
Kabisa.
Goli moja.
Moja kumbe na wewe Jingu.
Naye katima kweli kweli bwana.
Jingu. Leo hujaingia lakati kabisa.
Ni kweli. Leo sijaingia kazini kabisa kwa sababu mseta hajatokea site. Kuna kiasi cha pesa ambacho tunamdai hajatupatia. Sijui atanafanyaje kwa kweli, maana hali yenyewe hii ya kiuchumi changamoto sana.
Oh. Hivi bado unajenga tu?
Da. Kalulu bana. Ndiyo, mi bado najenga kwa sababu hiyo ndo kazi ambayo inanipatia kiasi cha pesa ili mradi kusukuma siku.
Kwa nini usirejee mgodini ili uweze kusaka chapaa?
Mgodini? Kalulu, kiukweli mgodini nimekaa muda mrefu sana, nimechimba, lakini sikuwahi kuwa na mafanikio. Sikuwahi kufanikiwa hata siku moja. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza ni kitu kimoja tu. Wenzangu wote ambao nilikuwa nachimba nao, wao walikuwa wanafanikiwa na wamefanikiwa. Ila mimi hata siku moja sikuwahi kufanikiwa wala kuyaona mafanikio.
JINGU, sikia, naelewa, lakini sisi kama vijana kuna njia ambayo ni sahihi tunatakiwa tuifanye.
Ni njia gani hiyo Kalulu?
Mtaalamu wa jadi anaweza kila kitu, yeye ndo msaada wetu, atakusaidia.
Kalulu, kiukweli mimi nimelelewa katika misingi ya dini, hivyo siamini kabisa katika giza. Imani yangu ipo nuruni, naamini katika mwanga, lakini sio giza.
JINGU, ndio maana unahangaika, umefungwa, hautakuja kufanikiwa mpaka pale utakapofanya maamuzi yaliyo sahihi. Hata mimi nimepitia wakati mgumu hivyo hivyo. Nakupa muda wa kutafakari, fikiria, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Hii itakusaidia kwa wakati huu, itarejesha tabasamu la muda mfupi kwenye familia yako, lakini ukitaka tabasamu la kudumu, basi fanya maamuzi yaliyo sahihi.
Watepa. Watepa wewe. Watepa sina kuita au? Jamani. Tepa mambo.
Kuhusu. Eleza shida yako.
Ungejua hata shida iliyonileta, hata usingenijibu kikauzu kiasi hicho.
Nini shida?
Sijali tena.
Kafanyaje?
Saizi yuko na mwalimu nyumbani kwake. Wapo wanakula bata tu.
Saizi hivi.
Sasa unadhani saa ngapi?
Tepa boy on this one. Potea.
Kumbe kweli umbea kazi. Yaani nakuletea umbea.
Oh.